Hizi shule kongwe nchini ni nyingi, lakini ziliharibika mno. Miundombinu yake kuanzia madarasani, mabwenini, vyoo, hata nyumba za walimu zimeharibika na vimechakaa sana. Kwa serikali awamu ya tano ilipoingia madarakani ilianza mkakati wa kukarabati shule zote kongwe kwa kuzipa fedha ya kutosha, na pale ambako shule haikabaratiki tumeivunja na kujenga tena kwa zaidi ya bilioni na kuendelea. Tunduru, wataalamu waliokuja hapa walieleza tukileta milioni 600 mpaka 700 plus zinaweza kufanya kazi ya awali. Kwa tumeleta milioni 792 ikarabati majengo yale yote ambayo mkuu wa shule ameyaeleza hapa. Tunakusudia kuleta fedha tena hapa Tunduru Sekondari kwa ajili ya nyumba za walimu. Kwa hiyo ziara yangu ni kuja kuona awamu ya kwanza tumefikia hatua gani. Msisitizo wa serikali, kila mtoto wa Kitanzania lazima apate elimu. Na leo hii shule za msingi pamoja na sekondari yote tunaita elimu msingi. Elimu msingi tumeigawa, tuna kindergarten, kuna primary school, kuna O level secondary, kuna A level secondary. Inajenga msingi wa kupata elimu. Ndoto yenu na matakwa ya serikali, nyie wote hapa kama mko 200 mwende kwenye vyuo vikuu mkasomee elimu ya juu iliyolenga kwenye eneo maalum. Kwa kila mmoja hakikisha anasoma, anapata daraja la kwenda chuo kikuu. Umeeleza hapa changamoto na umeeleza kama ombi maalum. Moja ni hili ambalo mbunge wenu Mheshimiwa Hassan Kungu amelieleza kwa kumwagiza mbunge jirani kwamba shule hii ni kubwa, haina gari. Shule hii inasimamiwa na halmashauri. Mkurugenzi upo? Mkurugenzi, una magari mangapi kwenye ofisi yako? Jumla yako mangapi?
Magari yanayofanya kazi vizuri pale ni magari 10.
10. Yasiyofanya kazi
Yako kama matatu.
13.
Matatu.
Matatu. Kwa hiyo una magari 13.
Ndio.
Na unajua hapa tuna shule ina watoto wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali nchini na wanaweza kuugua vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo juma ngapi? Jumatatu. Leta gari moja hapa likiwa limeandikwa ubavuni Tunduru Sekondari. Likiwa limeandikwa Tunduru Secondary School. Lije hapa akabidhiwe mkuu wa shule. Mheshimiwa mkuu wa wilaya upo? Kaimu mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo, uje usimamie kukabidhiwa kwa gari hapa. Magari 10, toa moja kwa ajili ya wasomi hawa, ili headmaster huyu anapouguliwa asipate shida kubeba mtoto kichwani au kwenye bodaboda kwenda hospitali ya wilaya.